Yo, welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Natumai pale mahali popote pale ulipo mazee uko tu bie, uko sawa. Nashukuru sana kwa kuendelea kunipa support yako. Nashukuru sana kwa kuwa mmoja wangu ama mmoja wa wale ambao mnanipa support yako na kutazama video zangu mazee. Ninashukuru tu sana. Video yangu kama kawaida ama video zangu ama chaneli yangu ni inahusiana na maneno na kupigana kuni, kuchapana kuni mazee, kutandikana kuni ni kutamu. Nani alikuambia kutandikana kuni ni kubaya mazee? Kwanza ukipata ule msee ambaye anaelewa game, ule mwanadada ambaye anaelewa game, kutandikana kuni ni kutamu, ni kutamu. Asiyetambua kutandikana kuni basi naye aelekee kwa jiwe, na ambaye anatambua kutandikana kuni, ambao wanaenjoy kutandikana kuni ni wale ambao wako kwa ambao wanahusika bana. Thank you so much mazee. If it's your first time, kama ni wakati wako mara yako ya kwanza kuweza kutazama video zangu, mazee subscribe, nipe subscribe yako. Usiponipa subscribe yako mazee, utakuwa una miss a lot, utakuwa unapoteza mengi, utakosa mengi, kwa sababu mambo ambayo ninaleta kila siku ni mambo matamu, mambo mazuri ambayo inaelimisha watu, ambayo inanufaisha watu mahali kadhaa kadhaa, mahali kando kando. Finya hapo chini ambapo pameandikwa subscribe kwa maandishi nyekundu, alafu finya hiyo notification bell, ndio niki-upload another video unakuwa among us the first people to be notified, au vipi? Leo nataka kuzungumza na wale wanadada ama wanaume ambao unapenda na una mazoea ya kurukia mwanamke tu hivyo hivyo. Kuna zile kuma ambazo zikuwa wet, kuna zile zingine zikuwa dry. So nataka kuzungumza na zile ambazo huwa zinakuwa dry. Ni kwa nini inakuwa dry? Ni kwa nini mwanamke akuwe dry? Umedara tu mwanadada hivyo tu vizuri, mwanadada ako wet, all of a sudden amekuwa dry. Ama mwanadada unamdara, unafanya kila kitu, hakui wet, unashangaa hapa kunaenda aje, mpaka inabidi unatumia mate ama unatumia sex fluid, ama ni sex oil, ama inaitwa sex lubricant. Inabidi unatumia hiyo ndio mwanadada aweze kuenjoy, ama ndio pia wewe uweze kuenjoy. Kitu tamu ni ile ambayo imekuwa natural, ambayo yuko natural, ikiwa tu wet yenyewe. Ukimdara mtoto vizuri, umpitishe ulimi, ulambe mtoto, mtoto anakuwa tu wet. Akiwa wet mazee, ile kitu inakuanga tu iko tamu, alafu unaingia kitu unapata iko tight, inashika mboro mzuri, inashika kuni mzuri, kuni inakuwa unasikia tu iko tamu. Mazee ukisugua mtoto anasikia kila kitu. Lakini sasa ikiwa iko dry, Ikiwa dry mazee, ikiwa dry noma, friction inazidi, unasikia uchungu mazee, hamwezi mkaenjoy ama vipi? Sasa iko hivi, hivi ndio vile kunaenda. Kuna zile sababu zinaweza sababisha mwanamke kukua dry. Moja mazee, lack of feelings. Mazee, mwanamke anaweza kosa feelings kabisa. Akikosa feelings, anakosa, inamfanya anakuwa na lack of concentration. Concentration yake inakuwa down. Feelings zikikosa hawezi kukua wet, na asipokuwa wet hawezi kukua in the mood ya kupigana kuni ama vipi? Number 2, yani hayuko tayari. She's not ready. Hayuko tayari. Inafaa umweke in the mood, inafaa umweke akuwe tayari, Akuwe tayari ndiposa awe ako tayari kukupokea, ako tayari kugonga kuni ama vipi? Ukipatia mtoto romance ya hali ya juu, ukimpatia romance ambayo unamuweka in the mood, atakuwa ako tayari, atakuwa ako tayari mazee. Number 3 ni condoms. Condom huwa inasababisha mwanamke kukua dry. Kuna wanawake ambao wanaenjoy game na hiyo condom, anakuwa ako wet to throughout. Na kuna ule mwanamke ambaye anapata shida na condom.
Anapata shida na condom sababu kuna wale ambao ukiingia tu hivi na condom, unampump moja mbili, anakuwa dry completely. Eh? Yani hayuko interested na ile condom. Hapo ndio mahali unapata inahitaji mtumie lubricants, eh? Sex lubricant. Condom huwa inasababisha mwanamke kukua dry. Lingine ni kwamba unaweza kuwa mwanamke ako wet tu poa, umeanza kupiga kuni vizuri, boom, all of a sudden amekuwa dry. Yani she's not there, she's not concentrating, lack of concentration, eh? She's not concentrating in that action. Lack of concentration pia inasababisha mwanamke kukua dry. Unacheki? Alafu lingine ni bad smell kwa mwanaume, harufu mbaya kutoka kwa mwanaume, harufu ambayo anapumua ambayo haileti shangwe, lack of good breath mazee, lack, yani harufu ambayo wanaume ni vizuri wakati unataka kupiga kuni. Ndio maana nasema kila wakati before anything else, usafi muhimu, usafi ni muhimu mazee. Kama unajua wewe ni msee wa kupiga moshi, kupiga pombe, kupiga vitu miraa, sugua meno, pitisha meno, dawa ya meno kwa mdomo, ndio ukiingia kwa game, dem anaenjoy game, anaenjoy breath, anaenjoy everything on you. Harufu yako inakuwa ni ile inamvutia. Bad smell inasababisha mwanamke kukuwa turned off. Saa hiyo game dem alikuwa anaenjoy, wewe ndio huyo unataka kukaa, boom, dem amekuwa dry. Hiyo inaharibu kila kitu, inaharibu kila kitu. Communication. Communication. Maze, communication is the key kwa mtombano maze. Kupigana kuni kama kuna communication uko down mbaya sana, sababu inafaa ujulie dem, ujulie mpenzi wako, hapa iko aje, ujulie mwanaume hapa iko aje. Kama amefika mahali unataka, unamwambia shikilia hapo. Ehe, sasa ile unakaa unamwambia baby I'm coming. Wacha enjoy. Maze, mwambie ni lambe matiti, mwambie ni lambe kuni, pitisha ulimi, unamwambia baby hapo iko aje, nikikugusa hapo na feel aje, hapa iko aje. Communication ni poa. Ukisikia se alikuwa anafika mahali ameondoka, unamwambia baby, rudi mahali ulikuwa. Ehe, that is the communication ambayo inahitajika. Baby nataka nikufuck poa, baby nataka nikupige kuni. Hiyo ndio communication ambayo inahitajika. Maze, communication, communicate, communicate. Family planning. Hey, family planning pia inasababisha mwanamke kukua off, ako dry throughout. Family planning zingine huwa zinakuwa ziko mbaya sana, zinasababisha mwanamke anakuwa dry, dry, dry kabisa, anakuwa dry kama nyama choma. Na si poa. Inabidi wewe kazi yako ni kutumia mate ama inatumia tu sex lubricants. Maze, mwanamke ya enjoy. Na unajua pia kuna zile family planning zingine huwa zinasababisha pia mwanaume anarudi down. Kuna zile zingine zinasababisha mwanaume anarudi down mazee. So before ufanye family planning mazee, jijue we mwenyewe. Na ukiona unakuwa dry, mbeleni ulikuwa uko tu sawa na umeanza kutumia family planning, all of a sudden umeanza kukua dry, ondokea hizo vitu mazee. Itafanya mwanaume, itafanya msee wako aanze kutafuta zile zenye ziko wet dry. Na hiyo wet dry inamsababisha anaanza kukusahau, anaanza kufikiria kule kwingine. Na hiyo itakusababisha, itakucost bana. Wacha hiyo kitu kama unaona inakuletea effects mazee. Kukula kuzuri, usipokula poa, hiyo ni lingine. Kukula kuzuri, usipokula poa mazee, utakuwa dry, au utakuwa wet. Kula mzuri, kunywa maji, kula fruits, kula vyakula ambavyo vinaleta utelezi mazee. Unaelewa ni nini naongelea? Kuwa msee wa kukula mzuri, kula mzuri. Chakula chako kiwe kina njugu, mrenda, mboga za kienyeji kwa sana, Maziwa, maji, Fruits. Kula hizo bana, kula hizo vitu ambazo zinaleta utelezi, Na ukuwe na ule mtu ambaye unaguswa guswa unaanza kuteleza.
Mambo inakuwa tamu au vipi? Na tuende kwa ya mwisho mazee, hormones husababisha mwanamke kukua, change, ina change mtu hormones. Hormones saa zingine unaweza change environment, unacheki hormones zako zinaanza kuchange. Hormones huwa inasababisha mahali pakubwa sana kwa mwanamke kukua dry. Unacheki mazee, I hope umeni understand, I hope umenipata, si ndio? Hey, sasa check on yourself, check on yourself ujue ni nini una lack ama ni wapi mahali unakosea. Kama umesikia kuna kitu ambayo unakosea mahali na nimeongelea, rekebisha mazee, ndiposa game inakuanga iko tamu mazee. Wakati una slide, wakati unasikia vitu zinateleza, game inakuwa iko poa, kuni inakuwa iko tamu. Wakati unalamba kitu unasikia mambo inakuwa iko fiti. Si tuonane kwa next video mazee. Subscribe kama huja subscribe. Ni mazee, nitakushukuru tu sana. Thank you for watching. See you in my next video.